Kitengo cha watafiti ni miongoni mwa vitengo vikuu vya Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu. Kitengo hiki kina jukumu la msingi la kuwapokea, kuwahudumia watafiti na watumiaji mbalimbali wanaofika katika Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu kwa ajili ya kupata huduma. Hebu tumsikilize naye mmoja kati ya wahudumu wakuu wa kitengo hichi ana yepi ya kusema.
Majukumu ya kitengo hichi kina jukumu la kutoa huduma na ushauri kwa watafiti na watumiaji mbalimbali wanaofika katika Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu. Vile vile wafanyakazi wa kitengo hichi wana jukumu la kusimamia, kuzitunza na kuzihifadhi nyaraka na kumbukumbu wakati wa matumizi yake. Kitengo hichi kinapokea watafiti wa ndani na wa nje ya Tanzania ambao wanafika kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo tafiti za kihistoria, kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Aidha, wananchi wa kawaida pia wanafika kupata taarifa zao binafsi ili kupata ushahidi na uthibitisho. Zipo taratibu mbalimbali zimewekwa kwa mtafiti au mtumiaji anayehitaji kupata huduma. Mtafiti kutoka nje ya Tanzania lazima afuate taratibu zifuatazo: apate kibali kupitia kwa mtakwimu mkuu wa serikali, apitie polisi kujaza fingerprint, pia apitie uhamiaji kukamilisha taratibu zao, alafu apitie ofisi ya mtakwimu mkuu, ofisi ya makamu wa pili ya rais kwa kupata barua ya ruhusa kumwezesha kufanya utafiti wake. Pia watafiti mbalimbali wamefanya tafiti zao kwa kutumia nyaraka na kumbukumbu zilizopo katika taasisi hii, wakiwemo viongozi mashuhuri kama vile marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Salmini Amour, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Vile vile na watu wengine mashuhuri na wasomi kama vile Profesa Abdul Sharif, Profesa Anna Bank, Dr. Mkumbukwa, Dr. Issa Haji Zidi, Mariam Hamdan, Laura Fea na Dr. Mohamed Dedes. Kumbukumbu ambazo zinahifadhiwa katika kitengo hiki ni vitabu vya kihistoria ambavyo ni nadra kupatikana katika sehemu nyingine, ripoti mbalimbali, tafiti zilizofanywa na watafiti. Vile vile kitengo hiki kinapokea tafiti maalum, kinapokea tafiti, makala, mashairi kutoka kwa watafiti na wananchi binafsi wanaopendelea kutunziwa taarifa zao katika jumba la nyaraka. Watafiti wengine wanaofika Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu wanapendelea au huvutiwa sana kusoma magazeti ya zamani. Magazeti hayo baadhi yao yamechapishwa tangu karne ya 19 akiwemo yale ya SMZ na yale ya binafsi. Kwa upande wa gazeti la serikali, gazeti hili limeanzishwa mnamo mwaka 1892, lilitumika kwa Zanzibar na East Africa. Pia ni gazeti la mwanzo kutangazwa bandari huru ya Zanzibar na lilichapishwa Uingereza. Kwa upande wa gazeti jengine la serikali ni gazeti la Kweupe. Gazeti hili lilianzishwa mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na gazeti hili lilikuwa likielezea matunda yale ya mapinduzi. Pia tuna gazeti la Samaj. Gazeti hili limeanzishwa mwaka 1901 ambalo ndani yake mna lugha ya Kiingereza pamoja na Kihindi. Pia tuna gazeti la Maarifa. Gazeti hili tunalo tangu mwaka 1957 hadi 63. Ndani yake mkiwa na lugha mchanganyiko ikiwemo Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kiarabu Kiswahili. Pia tuna gazeti la Mkulima ambalo limeanzishwa mwaka 1962 hadi 69. Ndani yake mna lugha ya Kiswahili pamoja na Kiarabu. Pia tuna magazeti mengine mengi. Magazeti haya yamebeba urithi mkubwa sana Zanzibar na hata nje ya Zanzibar, na yanatumiwa na watafiti katika tafiti zao kama marejeo. Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu kupitia kitengo cha tafiti tunapenda kuwakaribisha wananchi na wadau mbalimbali katika taasisi yetu ili kupata huduma.